Naongea nawe nikiwa nchi ya Kenya, mji mkuu wa Nairobi. Nakukaribisha kwa kipindi hiki kwa kila jambo ambalo linaweza kutufikia. Basi ningetaka uingie pale kwa Facebook, uandike Jesus Signs and Wonders International Church, uandike Jesus Signs and Wonders International Church Facebook. Uende pale kwa YouTube uandike the same Jesus Signs and Wonders International Church. Uende pale kwa TikTok Apostle Lawrence 254. Ukaribisha watu hapo, sana sana wale ambao wako na mashida na wale ambao wako na masaibu mbalimbali. Yesu akasema, "Njooni kwangu mliolemewa na mizigo." Yesu mwenyewe akasema, na mgonjwa ndiye anahitaji dawa. Usialike mtu ambaye sitakuwa na faida kwake. Niwalike mtu ambaye amefinyiliwa, kwa sababu kipawa hiki kimepeanwa na Mungu kiweze kusaidia watu wale ambao wangetaka kusaidika kwa hiari ya mioyo yao, kwa msukumo wa mashida yao, waingie waweze kujua kwamba watu wanaponywa kansa, sitakaa nje, basi nami nitaingia nikaponywe. Watu wanaponywa utasa, basi waingie pale waweze kujua nitakwenda. Watu wa TikTok nimewaona wakija, wamealikwa na wakaja kanisani, na wengine wamepona na wengine wanaendelea kupona. Basi nakuaga na ibada katikati ya wiki siku ya Jumanne. Jumanne ni leo, nakuaga saa 2. Ni siku ya unabii. Natenganisha unabii na deliverance kwa sababu haitaenda pamoja, haitakuwa pamoja, na kwa sababu sio rahisi utabirie mtu na umkomboe. Itabidi ni siku ya unabii na siku ya ukombozi, ndiposa tuweze kuwa na mipangilio, na ndiposa nikaiweka siku ya leo ili watu wawe wakija waje saa 2 ili waweze kuleta mambo yao kwa Mungu, nami niwaletee yale Mungu ambayo ananiambia. Basi niko na siku ingine Jumatano kesho. Kesho ni siku ambayo ni ya deliverance, kwa sababu ahadi sio kupewa. Hata kuna watu wamekufa wakiwa wameahidiwa na hawajapata. Basi kama hatafunguliwa hatapata. Ukiangalia pale Marko 5, yule mtu kama hangefunguliwa na Yesu hangerudi manyumbani, alikuwa anakaa makaburini na alikuwa anafungwa na watu yao kwa nguvu za mwili. Wanamfunga na makamba, wanamfunga na minyororo, lakini kwa sababu it's not a physical fight, it's a spiritual matter, akaweza kuvuja zile minyororo. Lakini alipokutana na Yesu pale Marko 5 akakombolewa na mapepo zikaondoka, maroho zile zikaondoka zilizokuwa zinamuhifadhi pale makaburini, zilizokuwa zinamwambia ajikatakate. Alipokombolewa akarudi makwao na akavaa vizuri. Ukisoma hapo chini nasema alikutana tena na Yesu akiwa amevaa mavazi mazuri na akatamani kwenda na Yesu, lakini Yesu akamwambia rudi nyumbani, kwa sababu ilikuwa ni injili iendelee, kwa sababu mmoja akiponywa injili inaendelea. Basi hiyo ndio ukombozi, ni tofauti wa hali. Ulikuwa mgonjwa, ulikuwa wazimu, na nikakwambia kwamba siku ya kesho ni siku ya kuleta bila kuchagua, wenye vidonda, wazimu, wale wanaanguka, wale ambao magonjwa imewalemea, wale daktari anasema wakatwe miguu, wale wanasema matiti ikatwe, yani watu kama hao uwalete, kwa sababu anaokoa waliolemewa na mizigo. Na anasema ya kwamba niiteni nami nitawaitika. Anamwambia Jeremiah 33 ya kwamba mahali ulipo Jeremiah, wewe niite, haijalishi uko situation ni gani. Hiyo inakuwa ni masaa ya kuitana, Baba niokoe kwa hii. Bartimayo mwana wa Timayo akasikia Yesu akipita, akasema ya kwamba mwana wa Daudi, nataka unirehemu. Akamuuliza unataka nini? Akasema nataka macho yangu niweze kuona. Kwa hivyo siku ya kesho ni siku ya muhimu sana kwa wale ambao wamegandamizwa tangu jadi, Wale ambao wametumikishwa, wale ambao wamekamatwa. Ukisoma Isaia 61, Isaia 61 inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwaganga na kuwafariji waliovunjika moyo na waliojikunyata jela. Habari za kufunguliwa kwa anointing ni ya kuleta utofauti. Mtu alikuwa hivi, inaleta utofauti. Ukisoma Isaia 10 mstari wa 27 inasema mafuta ina nguvu ya kuvuja kila nira, ya kuondoa kila vizuizi, ya kuondoa kila kogwa. Mtu anaweza kuwa amefungwa nira. Nira, watu hawaolewi wamefungwa nira ya kutokuolewa. Watu wamefungwa nira ya kutokupata kazi. Watu wamefungwa nira ya limitation. Na ili ya kwamba anointing hii ni ya kufanya mtu mizigo itue mabegani mwao na wapate utofauti wa hali. Haijalishi uko namna gani, inagharimu mafuta iko aje, mafuta iko aje. Inalingana unaenda kwa nani, inalingana ni nani huyu unaendea kwake. Je, umeona ishara na maajabu zikifanyika kwake? Umeona mwingine aliponywa? Basi ukiona mwingine, hata wewe ujue uponyaji wako uko. Kesho na kugoja hapa saa 8. Wewe ambaye mtoto wako anaangua, niko na wengine kutoka Murang'a ameniambia amepatwa na wazimu. Nikamwambia kwamba kwa simu inaweza kosa kuwezekana kwa sababu kuna maroho ambayo inajua ni ya region hiyo, mwende mulete Murang'a. Murang'a, mwingine Kagudo, halali kwa nyumba, anachimba shimo kwa shamba. Basi na kugoja kesho, kwa sababu ninajua ya kwamba utarudi na mgonjwa wako akiwa na utofauti. Jinsi atakavyoingia hapa sio jinsi atakavyotoka. Na mimi naamini Mungu. I am a man of faith. Mimi najua ya kwamba Mungu akisema ndiyo, hakuna awezaye kusema hapana. Mimi nimechunguza na nilikuwa nafanya utafiti. Kwa nini hawa watu wa zamani, ukiangalia mwanzo, kwa nini wanasaidika sana kwa haraka na Mungu? Kwa nini wanasaidika kwa manabii na sisi hatusaidiki? Nabii alisema miaka 10 iliyopita na bado nabii huyu anarudia na mwingine anarudia na wewe hupati. Kwa nini? Tujiulize ni kwa nini? Kwa nini mtu hajapata yake? Nabii hajasema uongo, amesema. Kwa nini anaona mabaya na yanatimia? Kwa nini anaona watu watakufa na wanakufa? Kwa nini anaona watu watafanikiwa, wengine wanafanikiwa na wewe unaachwa? Nimeona kuna kasoro kwa Wakristo na wale ambao wanajua Mungu. Kwa maana naona wale wanaenda kutafuta nabii wako na kamwangaza, kuna jambo wanajua kwa Mungu. Nikienda kwa nabii aongee inaweza ikatendeka, lakini wakifika kwake ni kwa nini hawajiunganishi naye? Hapo ndipo niko leo. Kwa nini hatuunganiki? Watu wengi wamejifichia, kuna mambo wameficha ndani yao. Wakienda kwa nabii hawataki ijulikane. Hata wataomba waseme, Mungu angalia, nilitoa mimba na sitaki huyu nabii aone. Angalia, niliiba na sitaki huyu nabii aone. Basi wewe waenda kwa Mungu, wewe ni giza nusu, wewe ni giza, wewe ni giza. Unatakiwa uende kwa Mungu na uyaanike. Njooni kwangu wale ambao wenye dhambi, ikawa ni nyekundu kama damu, nitawatakaza iwe kama sufu ama theluji, asema Bwana. Hawa watu wa zamani hawakuficha. Naona mtu mmoja, ukiangalia ujumbe wangu wa siku ya leo, ukitaka kujifaidi ndani ya Mungu, ukitaka kujifaidi ndani ya Mungu, ukitaka kujifaidi ndani ya Mungu, lazima nabii anapoongea lazima uamini na ushike na uchukue hatua ya kufanya kile amesema. Ukitaka kufanikiwa lazima ushike na ufanye kama vile nabii amesema.
Na usimfiche jambo. Kama amekwambia umekosa basi na unajua makosa, wewe tubu na umwambie nilifanya, nishafanya, basi atapata njia ya kukutetea. Nimeshafanya, nimeshafanya Mungu. Huyu nabii atapata kuuliza Mungu, huyu mtu nitafanyaje? Kwa sababu ukiangalia Naaman aliposikia yale nabii amesema, Wafalme wa Pili 5, watu wanasoma kama historia na hawajui hii jambo inafundisha yule aliko, inafundisha yule anasikia. Yule anasikia aweze kusikia Naaman aliambiwaje na Elisha. Aliambiwa enda ujichovye Jordan mara 7. Naongea na wewe, wewe uko mbali, kwanza wewe ndiye niko naja na wewe kuliko hawa ambao wananijua, kwa maana wamenizoea. Hawa wananijua, wamenizoea. Kwa sababu baba akizoewa na watoto wake, walizoea Eli, wana wa Eli walizoea Eli. Madhabahu haikuwasaidia wao, ilisaidia mwana wa Hana Samueli. Wao wakakufa kwa sababu walizoea baba yao, walifanya kama vile wanavyotaka. Hivyo ndivyo watu wanazoea Mungu. Aliongea hivyo God, Mungu ataconsider, nitafanya hivi leo na kesho nitafanya hivi na nitatubu. Sio hivyo. Watoto wa Eli walizoea, lakini wakaja wakapitwa. Walipitwa kwa sababu walizoea baba yao. Kama wangemchukua kama nabii angewasaidia. Aliposa anasema nataka wale wako mbali sana, wale wako mbali sana, wale ambao wanaona hata naomba na wao na simu wanapona, hao ndio nahitaji. Mbona mtu aombewe na simu na apone, na wewe tunaonana uponi? Kwa sababu kuna kitu umezoea. Anaongeaga hivyo tu. Naaman aliposikia alisikia mageni, na hata wabeba silaha wakamwambia, ingawa unasema Dameski, Nabii Elisha hakusema Dameski, alisema Jordan. Nabii hakusema mito mizuri ya Efrati, hakusema Efrati, alisema Jordan, kale kamto ambako kanakuaga na machukizo na vituko. Uende hapo ujichovye mara 7. Wabeba silaha wakamwambia, wewe waona Frati na Dameski ni maji masafi, lakini uponyaji wako hauko kwa maji hayo unaona ni masafi. Uponyaji wako uko kwa neno la nabii. Uponyaji wako uko kwa mkono wa Elisha. Ametumana hata hajapokea hizo sadaka zako, hajachukua hizo shekeli, hajachukua hizo dhahabu, hajachukua hizo fedha, hata hamujaonana. Ni ujumbe ametuma kwako, we tubukia. Maandiko inasema alipotubukia alipata kupona ukoma, na nyama za mwili wake zikarudi kama nyama za mtoto mdogo. Mi niko hapa, faida ile ambayo nabii ako nayo ni kubwa, lakini watu wa kumega hiyo faida hakuna. Ni kwa maana watu watakuja na maindi nyingi zingine, watakuja na kujaribu. Wacha niende nikajaribu kama ni nabii, wacha niende nikajaribu kama anaonaga, wacha niende nikajaribu kama ako na power. Kama ni kujaribu utatoka hivyo. Lakini kama umeamini kama Naaman ametoka kwa jeshi la Shuriata na wasikizani na Israeli, lakini anakwenda Israeli ajue ya kwamba, akijua ya kwamba nikienda kule ule jamaa ataweza kuniponya, kwa sababu nimesikia msichana wa kazi amesema kuna watu waligojeka ugonjwa kama yangu na alipona, walipona, aliwaponya. Basi akachukua hatua, akaja na akafanya kama vile nabii alivyosema. Shida yetu ni yale maneno nabii atasema yataigiria hapa na yatokee hapa, yataigiria hapa na yatokee hapa.
Yataingilia hapo masikio hii, ikifika hii itoke. Alafu tena ukikutana na watu watakuelezea habari zingine, watakuongeza habari zingine, na kama roho yako itakuwa nyepesi ya kuchukua, basi unabii wako utapotelea hapo. Huyu ataongea, ukifika kona hii huyu aongee, ataongea tofauti na huyu. Na ujue kuna manabii wa uongo, na walikuweko akina Senakeribu, walikuweko akina Sedekia wa Kenaana aliyesukuma Mikaya wa Imla na akasema ya kwamba mpeleke jela, Ahabu ataenda vita na atashinda. Wako hata wale watapinga tu. Na nilikwambia, unaona, ukiona mtu anakupea mambo mabaya, utoke mahali huko ama utoke kwa jambo zuri unafanya, huyo ni mtumwa wa Ibilisi. Ukiona mtu anaenda akitoa watu kwa wema wa Bwana, ni mtumwa wa Ibilisi, ni mtumwa wa Shetani. Ukiona mtu anang'oa watu kanisani, ni mtumwa wa Shetani. Huyo ni mtumwa, huyo ni devil worshipper. Hana tofauti. Ni kwa sababu anataka nini? Anataka awatoe kwa wema. Maandiko inasema, kuna kitabu inasema, si kama Timotheo, inasema ya kwamba watakwenda wamama washawishi watu watoke kwa wema wa Bwana, watoke kwa imani, ili angalau wawaangamize. Ezekiel 13, watashona hirizi kwa viiko vya mikono yao, wawite roho za watu kama ndege, wawatoe, wawabadilisha na wale ambao wako makaburini, wawatoe kwa wema wa Bwana, waweke makaburini, watoe wale wako makaburini, waje waanze kuwatumia, kwa sababu ya kwamba ni kugeuza, wanageuza destiny za watu. Sasa ninataka nikwambie kile kitasaidia wewe ni kile utasikia na ufanye kutoka kwa Bwana, kwa moyo wako, moyo wako. Kama sasa hivi nafanya kazi ya Mungu kwa moyo wangu. Nimeamka asubuhi hata sijakunywa chai. Jambo la kwanza nimekimbia kwa mjengo. Jambo la kwanza nimekimbia kwa mjengo. Sio mjengo wa nyumba yangu, ni mjengo wa nyumba ya Bwana Nairobi. Na ninajivunia hiyo kwa sababu ya kwamba sijaona kwetu mtu mmoja amejitolea hata kashaba kuota apee Mungu. Sijaona mtu hata mmoja atatoa kitu kwa shamba yake apee Mungu. Lakini nakuja nami nikasema nataka nikaribishe Mungu kwa nyumba yetu, na sio kwa nyumba yetu, kwa nyumba yangu kwanza na kwa anga yangu kwanza, ili ya kwamba aone sifanyi kazi kwa sababu ya mtu, nafanya kazi kwa sababu ya upendo wa moyo wangu. Nafanya kazi kwa upendo wa moyo wangu. Hata wewe uko hapo, nikitoka hapa nitakupeleka na pale, kwa sababu nilikwambia itaanza. Zile chuma tumekuwa na uwezo, nimenunua jana na nimeshida na hapo jana, nimekuwa na kazi nyingi sana. Mchana inaenda tu kabla sijakamilisha. Kama leo niko na mambo kama 5 naenda kufanya, na inaona ya kwamba nakibishana na mazaa na masaa, kwa sababu nataka kazi ya Mungu kuipa kipao mbele. Ameniokoa kwa mambo mengi. Basi wewe ambaye unasikia nabii na ufanyi, itakupita tu. Nabii akisema kazi iko wapi, wewe elekesha macho huko. Nabii akisema tuombe, ingia kwa maombi. Si uliona wiki iliyopita yale mambo yalikuwako? Hiyo wiki after wiki imeingia hiyo wingine, mambo ile ilikuwako ni mazito sana. Na niliambia watu tuingie kwa maombi, kuna wingu ambalo shetani ameachilia. Kuna wingu, kuna wave. Ukiangalia makanisa utasikia mapasta vile wanasema. Mimi naendanga nikiongea na watu, hata wengine wananiambia kwamba nataka nitoke sehemu ile, ni sio shida, kwa sababu ya kwamba wakikukataa mtaa huu ondoka. Hata ukiona hakuna faida mwiki, ondoka, mitaa ni mingi. Hata mimi nakwambia, hata nijenge pale siwezi kaa mwiki, taondoka tu niende kule kuna upana wa mashamba. Na nikakwambia kwamba wale watu wenye maono Lazima wawe na Mungu, waombe Mungu achochee maono yao. Leo niko unabii, nitakwambia kile Mungu anasema, lakini na wewe hatua hauchukui, basi utakaa hivyo tu. Namba 2, lazima utafute, lazima ufuate maagizo ya Mungu kutoka kwa kinywa cha nabii. Ukisoma Numbers, ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza 21 kuanzia 1 hapo, Mambo ya Nyakati wa kwanza 21 kuanzia mstari wa kwanza inasema, shetani akainuka dhidi ya Israeli na kumshawishi Daudi ahesabu watu wa Israeli. Hawakuwa wanahesabiwa, akaingia akahesabu. Alipohesabu Mungu akakasirika. Alipokasirika Mungu akaua watu 70,000. Akaua watu 70,000. Mimi nilikuwa nafanya utafiti, ni nini kinafanya Mungu ameongea, Mungu ameongea nasi, hata unasikia neno ni lako na haliwezi kita mizizi kwako. Nikaona ya kwamba tuko na kasoro ya kupokea unabii na kufuata instruction na kujaribu kutap that anointing. Elisha alipokutana na Elijah tu alimwambia, wacha nikaage baba yangu na ndugu zangu. Akachinja zile ng'ombe, kwa maana aliamini huyo nabii, aliamini maneno ya nabii. Alipomfuata, maandiko inasema hata aseme amuache, anasema sikuachi. Watu wengi siku hizi watafuata Mungu leo, kesho wanaanguka. Leo nitakwambia maneno yale Mungu anasema kushinda kwako, ufike pale uoneshwe kushindwa na watu na ushindwe. Kwa sababu wewe utembeagi ni wewe, unatembeaga ni nyinyi. Autembeagi ni wewe personal, unatembea ni nyinyi, ni watu. Kwa maana utageuzwa na watu. Mimi huwezi nigeuza. Mimi kama wewe ni rafiki yangu, hata watu wakuje 10 wanieleze ubaya wako, labda niende kwa Mungu aniambie. Lakini hao wengine watakuwa ni empty debes, wapige tu, mimi nikienda tu, wapige tu. Rafiki yangu akiwa ni rafiki yangu atakuwa rafiki yangu. Lakini watu ni wa kung'olewa, watu ni wa kuondolewa. Utaamini mwaka huu hii, kesho mimi ile niliamini, hata kufanyike nini, hata kufanyike nini, nilikwambia mjengo itaanza, hata kufanyike nini, na injili itaendelea, hata kufanyike nini. Hata nikute na ubiri, wale watu wananiona is enough, wanatosha. Kwa sababu niko hapa kwa sababu ya mtu mmoja tu, ama wawili ama watatu. Hata kanisa tunajazanaga, wale watakuja waponywe ni wale ambayo mioyo yao imefunguka. Hata wale wanafanywa deliverance, unaweza sema wale wako chini ndio wako na mapepo, na wale wamesimama hata ndio wana pepo zile sugu. Hata hazisikiagi anointing, zinakaaga kanisani tu, hata zinaweza kaa hekaluni tu, hata zinaweza kaa hekaluni tu, na nabii aongee tu, hawajali, haijalishwi na anointing, kwa sababu zinajua kukwepa. Kuna watu wanang'oa wengine na wao hawaendagi, wang'oaji hawaendagi, wanakaa hapo kwa maana mandate yao wametumwa na shetani. Sasa kile ambacho kitafanya wewe ubagulike ama uchaguliwe ni yale mambo utasikia. Daudi alipoona hivyo, ukiangalia mstari wa pale wa 9, Bwana akamwambia Gadi mwonaji wa Daudi, nenda kwa ukamwambie Daudi, hii ndilo asemalo Bwana, nimekupa uchague, nimekupa kuchagua miongoni mwa mambo matatu, chagua mojawapo ili nipate kulitenda dhidi yako. Kwa hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, hii ndilo Bwana asemalo, chagua, chagua malaika, chagua miaka 3 ya njaa au miezi 3 ya Kushindwa na adui zako ukipatwa na upanga wao, au siku tatu ya upanga wa Bwana, yaani siku tatu za tauni katika nchi. Na malaika wa Bwana akaiangamiza kila mahali katika Israeli. Sasa basi, amua jinsi nitakavyojibu yeye aliyenituma. Ukisoma hapo, anaambiwa achague mambo matatu kwa sababu Mungu alikasirika kwa kuhesabu Waisraeli. Ukisoma 18 nasema, kisha malaika wa Bwana akamwamuru Gadi, akamwambia Daudi, upande na ukajenge Bwana madhabahu katika uwanja wa kupuria ngano wa Arauna Myebusi. Ukiangalia 25, akaenda pale akanunua shamba la Arauna, kwa maana anatii maneno ya nabii. Yeye hakumwambia hajafanya, alimwambia heri nianguke kwa mikono ya Jehova kuliko kuanguka kwa mikono ya adui ama kwa mikono ya tauni. Mungu atanihurumia, atanionea huruma kwa jambo, atanipiga akinirudisha nyumbani. Alipoenda akasikiza Gadi. Aliposikiza Gadi, alifanya kama vile Gadi nabii wake alivyomwambia. Maandiko inasema 27, wakati ametoa sadaka, amejenga dhabihu, amejenga madhabahu, ameteketeza, amenunua ng'ombe, amesacrifice pesa yake. Arauna alikuwa tayari kumpatia, lakini Daudi anamwambia sitatolea Bwana sadaka isiyo ni gharimu, sitatolea Bwana sadaka isiyo ni gharimu. Kumbuka ya kwamba kuna watu unapanga mipango wakipangua. Si huyu ni shetani amekuja na ameshawishi Daudi. Shetani huja na ukaa chini na mtu. Nikwambia anakujanga masaa gani? Shetani anakujanga masaa yale unasikiaga unaasi ama unafanya kinyume cha Mungu. Kumbuka mmekaa kikao na shetani. Shetani anakuaga hapo, ingawa umuoni ni roho. Shetani ni roho. Anaweza tuma mtu aingie kwa mtu akuelezee fanya hii 1 2 3, na sio mambo ya kukuinua, ni mambo ya kukuua. Ukisoma kitabu cha, wacha nikuonyeshe tu, kwa sababu watu wengi wameuawa na watu. Wameuawa na watu. Watu wengi wameuawa na watu. Inasema Usia alisimama, Isaia hakumuona Mungu. Jehoshaphat mfalme wa Israeli, Jehoshaphat alikuwa mfalme wa Juda, akashikana na Ahazia wa Israeli, naye akafanya mabaya mno. Aliposhikana na Jehoshaphat, maandiko inasema kazi ya Jehoshaphat, Jehoshaphat tajiri, tajiri, tajiri mkubwa. Ni Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 35 na 3 na 5. Hatimaye Jehoshaphat mfalme wa Yuda akafanya urafiki na Ahazia mfalme wa Israeli, ambaye aliyefanya maovu sana. Akaungana naye kutengeneza meli nyingi za kuendea Tarshishi, nazo zilitengenezwa huko Egeberi. Ndipo Eliezeri mwana wa Dedabau mwana wa Maresha akatoa unabii dhidi ya Jehoshaphat akasema, kwa kuwa umeungana na Ahazia, Bwana ataangamiza vile vilivyotengeneza zile meli zikavunjika na hazikuweza kung'oa nanga ili kwenda Tarshishi. Akaweza kuungana na Ahazia aliyefanya mabaya, akadhoofisha kazi ya mikono yake. Sikiza, we unasema umekuja kusikiza yale Mungu anasema. Hata wewe unanitazama, sikiza. Hata wewe ambaye umejoin saa hii, hata wewe utajoin baadaye. Nataka usikize tu. Utawezaje kuepuka hao watu? Jambo la kwanza ni uwe muombaji. Kila jambo unafanya husisha Mungu. Uwe muombaji. Jambo unalofanya husisha Mungu. Unaweza husisha Mungu kwa mjengo wako, kwa sadaka yako. Naenda kujenga, uende utoe sadaka. Uende utoe sadaka. Namba 3, uwe na imani, faith. Imani. Usibebee imani na watu. We ni wewe utabeba imani yako. We utabeba imani yako. Mimi nikija kutoka nyumbani, nimekuja nikiwa na imani yangu. Imani yeyote nitapatana naye atapata kupona. Faith. Faith inajenga. Imani inadumisha mtu katika laini ya Mungu. Wale watu wanajiua hawana imani. Number 4, usikate tamaa. Usikate tamaa kwa kila jambo unafanya. Usikate tamaa ndani ya maisha, usikate tamaa. Ukikata tamaa utakufa ama utauawa, watakuua. Ukikata tamaa utashindwa. Yale mambo nabii alinieleza miaka mingi. Kuna mambo nabii alinieleza miaka kama 20. 20 years. 20 years. Na sijakata tamaa, mengine hajatendeka. Mengine hajatendeka. Miaka mingi nikiwa Dagoretti Market haijatendeka. Miaka mingi nikiwa Waithaka haijatendeka. Na nimeona kuna manyunyu imetendeka. Nikakutana na nabii moja pale Dwaru Road, nikiwa nimechakaa sana, niko na shida. Akiwa pale na briefcase yake, anaitwa Apostle Karanja, akaanza kucheka, ni nabii. Nami nikiwa hapa nikasikia kicheko. Akaniambia, wewe unajua wewe ni nabii mkubwa wewe. Saa hiyo ukiambia nabii mkubwa hata sijui nitatokelezea wapi. Lakini tukaenda tukakubatiza, akaniambia, wewe roho yangu imekupenda. Wewe ni nabii mkubwa. Wewe utakuwa mtu mkubwa. Akawa akiniambia hivyo tukikutana. Akaniambia wewe utakuja kuwa na mali nyingi sana. Utafuga mpaka Nairobi. Kulikuwa na neno langu Nairobi, nikiambia mama yangu na kwenda Nairobi na nitakuja na utajiri. Sikuwa najua takutana na watu wa aina hiyo, watu ambao ni wa ukweli. Kuna manabii wa kweli nchi ya Kenya. Kuna watu ambao ni wa kweli, lakini ukweli hautakikani. Mtu wa ukweli hatakikani. Mtu wa ukweli hatakikani. Watu wanataka sarakasi. Watu wanataka mambo ya kuambiwa ni kuzuri na sio kuzuri. Waambiwe Mungu amefurahi na Mungu bado hajafurahi. Waambiwe Mungu amesikia vizuri na bado Mungu hajasikia. Waambiwe sadaka imefika. Imefika wapi? Na ikifikia Mungu, Kornelio, Matendo ya Mitume 10, ilipofikia Mungu aliweza kumbariki na akatuma malaika. Ukienda pale kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 8:20, Noa sadaka yake ilipofikisha Mungu, ilipofikia Mungu sadaka yake, harufu ya sadaka yake ilipofikia Mungu, ni pale Mwanzo 28. Hebu nione ni 8:20. Najua nataka kuwa na maandiko kwa sababu watu wengi wana ni Mwanzo 8:20. Alipotolea Mungu mabadiliko yakaonekana. Mungu akishapata yako ifike kwa Mungu tu, habari zako zifike kwa Mungu tu, hata hatupasi kuambiwa. Hapana. Hata mavazi yako itabadilika. Hata kutembea kwako kutabadilika.
Hata kukula kwako kutabadilika. Alipotolea Mungu tu Noa, kumbuka Mungu amekasirika, ameua na maji. Lakini alipopata mtu ambaye sadaka yake imefika, harufu nzuri ya nyama, alipata harufu nzuri ya sadaka ya huyu, mambo yake yote akasema sitaua mwanadamu tena na maji. Ingawa mwanadamu ni muovu, lakini kwa sababu ya Noa, kwa sababu ya huyu Noa, sadaka tu. Ukisoma pale Judges 6 verse 25, sadaka ya mtu anaitwa Gideoni, akaenda akabomoa madhabahu ya baba yake. Waamuzi, Judges 6 verse 25, akaenda akabomoa madhabahu ya baba yake ya Ashera aliyekuwa nayo kule nyumbani. Ilikuwa inapatia Wamidiani nguvu. Kwa hivyo baba ya Gideoni hakuwa upande wa Israeli, kwa maana kama angekuwa upande wao angetetea Waisraeli wasiwawe na Wamidiani, lakini ile madhabahu haikuwa ya Mungu wa ukweli. Gideoni alipotoa sadaka zake zikamfikia Mungu na akajengea Mungu madhabahu, akaweza kuwashinda. Walikuwa wanalima na hawawezi wakavuna, lakini mwaka huo walivuna kwa sababu ya Gideoni. Lazima uwe na Gideoni wako, lazima uwe na Joshua wako, lazima uwe na wacha nikwambie, wale watu ambao ni wakubwa kiroho hawana watu wa kuwafariji, wa kuwaambia pole. Zaidi ya kuambiwa pole ni kidonda mshumari. Na hivyo ndivyo inaendaga. Si hata mke wa Ayubu anamwambia, wewe sasa vidonda zimekuwa nyingi, si ugawe ukufe, si uondoke, si ulaani Mungu. Huyu Mungu namfuata na kujikuna tu najikuna hapa, si umlaani ukufe, yeye aachwe. Lakini mtu anaitwa Ayubu alikuwa na tumaini kwa Mungu wake, ingawa nyama za mwili zaweza isha, ingawa nyama za mwili zaweza isha, bado kuna tumaini kwa wale wanamwamini Mungu. Salimia mtu mwambie kuanzia leo, usisikize mtu, usikize mbingu na ujisikize wewe mwenyewe, jisikize wewe, jisikize. Safari hii haiendi na watu ambao wa mgeuko, wa mgeuko. Leo tuko na wewe, kesho nimegeuka, sijui condition. Heri ukae na Mungu peke yake. Condition yake ni moja, uniamini na unitii. Hiyo tu. Lakini condition zingine za marafiki, usipofanya hii sitafanya hii, hiyo ni mikataba ya kidunia. Hiyo ni mikataba tu. Hiyo ni mikataba tu. Hizo ni quotation tu za kidunia. Lakini alisemaje Yesu? Atakaye niamini, atakaye niamini ni mwanangu. Unajua kuisha kwa mtu sio kufa. Hapana. Hata watu wanaweza sema umeisha, lakini kesho wakuone tu. Nyama zinaweza zikaenda. Ukisoma Ayubu 33, hata mali inaweza ikaenda mzee. Inaweza ikaenda tu. Na sio kusema haitarudi. Nani amekwambia? Nani amesema? Nani amesema? Wewe mama, nani amekwambia utasa ni mwisho? Nani amekwambia ukimwi ni kufa? Nani amekwambia kansa ni kufa? Inasema Ayubu ni kujibu wewe mgonjwa wa hospitali, wewe mgonjwa ambaye unapewa chakula. Nataka kile kimebaki tu, usiamini kufa, usiagiri na huyo anayeongea ati tumempa miaka 5, tumempa miaka 2, kwa maana hii kansa iko stage 4, hata iwe stage ngapi. Ya Lazaro ilikuwa imepita mipaka mpaka ameoza. Ya Lazaro ilikuwa zaidi, hata sio kifo, ameoza. Lazaro ameenda. Inasema hivi 22, 33, 21, nyama ya mwili yake huisha, na kukonda, nayo mifupa yake ambayo mwanzoni ilikuwa imefichika sasa itatokea nje. Nafsi yake itakaribia karibu na uhai wake, karibu na wale wajumbe wa kifo. Kama bado kuna malaika upande wake, kama mtetezi mmoja miongoni mwa elfu wa kumwambia mwanadamu lililo jema kwake, kumwonea huruma na kusema, mwokoe asije akatumbukia shimoni. Nimepata ukombozi kwa ajili yake. Ndipo nyama 25, ndipo nyama ya mwili wake itafanywa upya kama ya mtoto, urudishwa upya kama siku za ujana wake. Salimia mtu mwambie kuna matumaini, kuna matumaini, kuna matumaini. Nimekujibu we mgonjwa, nikwambie niko na ripoti njema asubuhi ya leo. Ninakujibu we mama ambaye mtoto wako amefukuzwa, hana karo ya shule. Niko na ujumbe wako we mama uliyopoteza mume wako akakuacha tu na watoto, ukakataliwa na watu wao, hata wakakufukuza na wakachukua mali. Na kujibu wewe uko na kesi ya shamba hapo kotini, wanaweza wakahongana, wanaweza wakakaa kikao na wakakuweza kwa kesi. Nataka nikujibu nikwambie kuna Mungu ambaye anasema ya kwamba kama kuna malaika bado, kuna malaika kwa upande wako, kesi itarudiwa na shamba itakuwa yako. Inawezekana hata haionekani mwangaza, lakini zaidi ya yote kuna tumaini. Ayubu anasema mti uliokatwa una matumaini ya kuishi, lakini najua ya kwamba mwanadamu analo tumaini la Bwana. Najua hawakupendi. Ninajua brother, umeingia kwa ofisi nyingi, umeingia kwa ofisi mingi, na kila ofisi inasemaga hakuna kazi. Nataka nikujibu, nikwambia kwamba kuna ofisi Bwana anaenda kufungua kwa niaba yako. Kuna kampuni Bwana anaenda kufungua ili ya kwamba ukaweze kupendeka pale na kazi ikaanza. Kuna kijana mmoja hapa nikamwambia chukua passport, ndugu yangu, chukua passport, tafuta license. Ameenda juzi kwa kampuni, akaniambia ameenda miguu kutoka sehemu inaitwa Witeithie anakuja Mwiki. Nikamwambia ndugu yangu, siwache nikuwekee fare. Akaniambia hapana pastor, wacha nigharimike, angalau wakati kasi hii itakuja niweze kukumbuka kutembea miguu. Haukai hivyo kwa sababu Mungu anakudharau. Haukai hivyo kwa sababu Mungu hakupendi. Haukai hivyo kwa sababu ya kwamba Jehova hasikii maombi yako. Inawezekana anagojea maadui zako waongee, anagojea waongee, anagojea waongee, anagojea waongee umekonda, anagojea waongee daktari hata amekosa, amekosa, amekosa. Daktari haonekani wa magonjwa yako, lakini kuna daktari wa madaktari anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Najua ya kwamba heri uachwe peke yako kuwa na Mungu kuliko uwe na marafiki wengi ambao hawana Mungu. Nimekuambia labda sadaka zako zile ulitoa, maombi yako yale ulifanya kwa mlima, ulifanya kwa manunguniko. Mtu mmoja nikamwambia mimi siwezi kaa na mtu wa kunungunika. Pastor nikamwambia ako pale upande wa Mulela, akaniambia ako pale miaka 4 na amekaa pale na watu wachache tu, amekaa na watu watano, watu watatu. Nikamwambia sio Mungu huna. Akaniambia nataka kubomoa. Nikamwambia kubomoa sio shida, hata wakikukataa mtaa huu, amia mtaa mwingine, Bwana atakupatia mwangaza. Na mtu pale ni mgonjwa, watu wao wanaona kufa. Mimi siagiri na nyinyi, na sikubaliani na nyinyi, na sikubaliani na nyinyi. Na mtu anaona hema tu, mimi sikubaliani na wewe. Naona mtu analima shamba, naona mtu ametoka Kenyatta anaenda kulima shamba, naona mtu ako na upasuaji wa kichwa akiondoka kule Watu wakaulizane ni kichwa hii tu ama ni ingine. Mungu ako na spare part ya kila aina. Huyu mgonjwa wa figo, kuna dada amelazwa pale, sijui Ruiru, nimepigiwa simu usiku nikaambiwa figo bado mwili unafura. Nikwambia kwamba kufura sio kufa, kuna Mungu around tu. Nikienda kuomba tu, umwambie Ebeneza, unaweza ekelea mikono kwa television, wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wako na wazimu, unaweza ukaekelea tu mkono ukasema mimi ni fulani, ujiite jina ya huyo mtu, useme mimi ni fulani na niko na wazimu. Utaona miujiza ikitendeka. Hata kama uko Amerika, hata kama uko wapi, hata kama uko Germany na wewe ni mgonjwa wa leukemia, nikienda kuomba tu, hata kama huyo wewe unanijua na huyo mgonjwa hasikii Kiswahili ama hasikii Kiingereza, anasikia Kijerumani, na wewe unajua tu Kijerumani, mwekelee mkono tu, umwambie kuna mtu anaomba na anasema utapona. Kuna mtu anaomba na anasema utapokea mtoto. Wewe hauna mtoto, unaweza ukashika tumbo yako na mkono ukaanza kusema nabii ameongea. Wewe tumbo nyamaza, utapata mtoto kwa ajili ya nabii. Nabii ni kwa niaba ya Mungu, nabii ni kwa niaba ya Jehova. Kuna mtu ako hapo alianzisha mjengo, alianzisha mjengo, mara tu akijaribu kuinuka aende akajenge, aende tu akajenge, aende tu akaanze, aende tu. Kuna kuja kitu tu, ugonjwa inatokea. Mmoja ameniambia jana, anajaribu kwenda kujenga, mtoto anakula 50,000 kwa wiki hiyo. Akijaribu tu kwenda kununua mawe, mtoto anakula 50,000. Kuna mtu naona pale anayenitazama amechoka. Usife moyo, jikokote tu ukisonga mbele na usikubali kurudi nyuma. Jikokote tu, hapo mbele kuna msaada wako. Kuna mtu amelala njaa, jikokote tu uende hapo mbele, utapata msaada. Kile Bwana ameanzisha ndani yako atakuja kukamilisha. Mimi nimeuliza Mungu, hii vita yote sasa hii napitia changamoto, lakini bado mimi naamini Mungu, naamini Mungu tu. Kuna masaa niliachwa peke yangu kwetu nyumbani, na kukawa hakuna mtu ambaye anaweza uliza ndugu yetu kama ako wapi. Nikwambia hata shamba yangu saini yake yule alisaini sio mimi. Nimekuja kusaini tu habari ya title deed, lakini kwa wilu sio mimi, kwa maana ilikuwa ni chenga tu. Lakini hata uchengwe na watu, Mungu hawezi akakuchenga. Atakwambia mwanangu, enda Nairobi. Utasikia tu sauti ikikwambia enda Mombasa. Utasikia tu sauti ikikwambia enda uanze tu pale Thika. Utasikia tu ikikwambia toka mashinani enda Kisii town. Utaanza tu na ka electronic kadogo tu, na wewe ndiye utakuja kuvuma. Wewe mechanic, anza tu na hiyo tusifana tuwili hapo. Usikae ushago kusubukia hapo. Na kama uko ushago, fanya kitu. Tukienda kuabudu Bwana utamwambia Jehova, nimekuja, kuna kitu nimesikia, labda nilitoa sadaka na sikushughulika kama ilikuliwa na ndege wa angani, kama ilifika kwako. Maombi niliomba hata sikushughulika kama ilifika kwako. Nabii aliongea na hata sikujua. Nabii aliongea hata sikujua. Hata tukienda kuabudu Mungu hapo hapo, nataka nihudumie watu, nikimbia kwa mjengo pale, twende tuone kile kinaendelea. Takuonyesha tu kile kinaendelea. Wewe kununua chuma, chuma tunahitaji kwa sababu nataka kwanza kuifence yote, na hiyo fence ndio itakuwa kanisa, kwa sababu nataka kujenga yote kanisa. Parking nitanunua hapo, parking nitanunua hapo kando, mahali pa kupaki gari nitanunua kando. Kwa nasema nini? Tujasikia? Nimesema najenga yote Parking tutanunua kando na Sunday school na hoteli na kwa kufundishia watu music tutanunua hapo kando, tujenge parking ziwe chini, hata itachimbwa, itakuwa tu itaanza na pillars iende juu, ili angalau siku moja tuambiage Mungu, Nairobi tulikununulia shamba, tuambiage Mungu tulikujengea madhabahu. Ukienda kupatwa na shida unamwambia Mungu, kumbuka mawe ile ambayo kama Ezekieli, Isaia 38, kumbuka Mungu, kumbuka. Kwa hivyo nawaomba wale ambao mko mbali, akina Mkua mimi najenga, Muthoni kule Norway, Wago USA, Shiko UK, wale wako Dubai akina Jemo, Qatar kina Jerry, kujeni tushikane kule Uturuki kina Mary, onyesheni Mungu, kwa sababu ninajua mkijengea Mungu mtakuwa na mambo ya kujivunia. Ni sisi tulijenga, ni mimi nilijenga Mungu, nilinunua chuma nikaweka pila hata yangu Mungu, kwa sababu sitaki hata mmoja aachwe, wa chuma moja, wa sementi moja, ili ya kwamba hiyo mawe kwanza sana sana chuma, kwa maana hatuwezi jenga mawe bila chuma. Chuma ndiyo inatangulia, ikirudia cement. Tukipata chuma ya pila 10 tunaziweka, tukipata ya 20 tunaweka. Wewe ukisema utatununulia za pila 10 tunaweka. Akina Mungai kule Lamu, Mungai, you are my friend. Kumbuka mimi nakuombeaga hata kukotokea jambo Mungai kwa pale Lamu. Kumbuka ya kwamba hii kazi nafanya, wacha na we chuma, nataka chuma Mungai, unanionanga. Niambiwa unafuataga mahubiri yangu, hata unajua mpaka una challenge sisa yako leo hukuja kanisa. Kwa hivyo naomba tu utusaidie na chuma tujengee Mungu nyumba, na Mungu wa uzima atakubariki. Wale wote ambao wananitazama, sijabagua hata mmoja. Tuweze kuchangia hii jambo hapa, tufanye kitu kingine. Tunaweza kuwa na klasa hapa, ama vile tutaelewana na washirika wangu vile tutafanya. Naweza weka mradi hapa ya kuku na vitu zingine na iweze kusupport ile. Salimia mtu mwambie kuwa na maono. Basi nataka tuabudu Bwana. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Hata hapo nyumbani unaweza simama na miguu yako. Uamini kwa jina la Yesu. Worship. Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba,
Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe mahali hapa, ni wewe, ni wewe Baba, oh,
ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe tumaini langu, ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe nimetoka mbali, ni wewe, ni wewe Baba, wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, ni wewe Mungu mwema, ni wewe, ni wewe Baba, wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Baba, niokoa,
ni wewe, Baba, ni wewe, Baba, ni wewe, Baba, ni wewe, ni wewe Baba,
ni wewe Waniokoa ni wewe, ni wewe Baba, wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, tumaini langu ni wewe, ni wewe Baba, wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, waniokoa ni wewe, ni wewe Baba, wewe, ni wewe, oh, ni wewe, oh, ni wewe, wanijua vyema, ni wewe, ni wewe Baba, wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, oh, ni wewe, nimekuona, ni wewe Baba yangu, wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Baba, oh, ni wewe, hata kwa ndege ni wewe, ni wewe Baba, wewe, ni wewe, oh, ni wewe Baba, oh, ni wewe, pale kwa ajali ni wewe, ni wewe Yesu, wewe, oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, pale kwa ajali ni wewe, kuna mwingine, wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, nimekuona, ni wewe, kiongoza, wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, kwa huyu polisi ni wewe, Baba yangu, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, ah, ni wewe, sina mwingine, ni wewe, kipenzi changu, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ah, ni wewe, usinipite, ni wewe, nakulilia Baba, wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ah, ni wewe, tembea hapa, ni wewe, ni wewe Baba, tembea, tembea, ah, ni wewe, pale Kenyatta ni wewe, tembea Baba, wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, nitangulie, ni wewe, Baba yangu, ni wewe, Yesu. Zungumza nami Baba, zungumza nami Baba, zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana, zungumza na adui zangu, zungumza nami Baba, zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana, zungumza maripika, zungumza nami Baba, zungumza nami Bwana, zungumza nami Bwana, zungumza, sina mwingine, zungumza wa kunena nami, zungumza.
Nami Bwana zungumza,
Oh, zungumza na maisha yangu, zungumza, sina mwingine Bwana, Bwana wa mabwana, azungumza na Wakisii, zungumza na watu wote, zungumza nami Bwana, zungumza nami. Inua kinywa chako mwambie Jehova, ongea na Jehova, mwambie kuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Unajua kuna Mungu Bwana aliye kama wewe.
mwingine
Hakuna Mungu mwingine aliye kama. Mama aliniambia, mwana unaenda, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Najua kuna Mungu Bwana wa mabwana aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama. Anaweza Baba, anaweza, anaweza, anawe kuokoa, anaweza, anaweza Baba, anaweza Bwana, anaweza. Bwana wa mabwana, unastahili, stahili, unastahili. Ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Hapa nimesimama, unastahili kuabudiwa, unastahili. Ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Pale kwa mjengo, unastahili, unastahili, unastahili. Ewe Yesu kuabudiwa, unastahili. Hata kwa mabaya unastahili kuabudiwa. Bwana unastahili, ewe Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili. Anza kumwambia Jehova, ninakuomba Jehova Baba, ninakulilia Bwana wa Mungu, naomba msamaha wako Bwana. Naweza kuwa Bwana nasemaga ninaomba, maombi yanafika na bado hayajafika, bado hayajafika. Ebeneza, naomba, naomba kibali Jehova, naomba kubalika mbele zako, naomba Jehova ukaponye mwili na hata roho Jehova, ponya watu Bwana wanaonitazama. Kuna watu wagonjwa, kuna watu wagonjwa wa kansa, waponye Jehova pale nyumbani. Kuna watu Jehova wako Amerika, kuna watu Jehova wako kule India, kuna watu Bwana ni wagonjwa, na achilia uponyaji na wakomboa, wakomboe, wakomboe, komboa, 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 ponya, na achilia uponyaji, na achilia kwa huyu mama miguu yake, na achilia, ninaiachilia kwa jina la Yesu. Naachilia wale wanaonitazama kule kwa basi zao, wale wanatazama kule makazini, wale wanatazama kule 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 mbali. Bwana, naomba ukawaokoe manabii, okoa huduma, okoa wainjilisti, okoa mitume, okoa Kenya, okoa my Father, my God. Ninaomba Bwana, kuna mtu ako pale Kongo anaomba Jehova, naomba Bwana muokoe, okoa, okoa hata mjengo na uweka wakfu mikononi mwako. Kila roho ya kugandamiza na ikemea, anza kusambaratisha kila madhabahu waliopanda kinyume chako, kila madhabahu waliopanda, kila neno walilonena kinyume chako, kila neno waliloongea. Nabii anasema kukiweko na malaika katika Ayubu 33 inasema ya kwamba ataokolewa. Kuna mtu anakufa anaokolewa, kuna mtu ananyongwa anaokolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kombolewa, kombolewa madhabahu inayozuia na ikemea, na ikemea. Wale wamejipanga, wale wamejipanga wanaenda wakiongea, my Father Jehova, watoe watu kanisani na wazima kwa jina la Yesu, na kuzima kwa jina la Yesu. Kila vizima zikakauke, vizima zao zikakauke kwa jina la Yesu. Mambo yao yakawe na uteresi in the name of Jesus. Ayubu akasema, Daudi akasema kitabu cha Zaburi 55 anasema ya kwamba na watumbukie kwa shimo wangali hai kwa jina la Yesu. Nami naongea kila roho iliyotumwa na isambaratisha kwa anga yako. Inua mikono yako, roho ya failure, roho ya kutokufika Come out now. Come out devil. Come out Satan. Roho ya kutokufanikiwa, roho ya kula pesa hospitalini, na kukemea kwa jina la Yesu, na kukemea kwa jina la Yesu, na kukemea kwa jina la Yesu. Kila madhabahu na iondoa in the name of Jesus. My Father, watu hawa wasirudi nyuma, waendelee mbele, wasirudi nyuma. Inua mikono tu. Inua mikono tu hapo nyumbani. Popote ulipoelekesha mikono yako, hata kama uko kwa hospitali, dunia mzima, elekesha mikono yako hapa. Elekesha mikono yako hapa na uamini. Daktari alisema hiyo mguu itatolewa. Alisema hiyo figo ni mbaya. Naomba Bwana leo akageuze maneno yote yaliyonenwa kinyume cha maisha yako. Inua mikono yako. Baba, ni asante. Ninaachilia uponyaji na ukombozi kwa watu Bwana. Wengi Bwana, tazama wako na masaibu mbalimbali. Magonjwa ni mengi hata haina hesabu. Naomba ukanyooshe mkono wako Jehova, ukatue juu yao kama vile nabii amenyoosha. Baba, nanyoosha mikono yako yangu kwa hospitali Bwana. Yeyote ambaye ananitazama mfimbe, ako na uvimbe, ako na kansa, ako na TB, ako na pressure na magonjwa yote mfalme, naondoa hiyo magonjwa Bwana. Naachilia uponyaji kwao katika jina la Yesu. Hawatakunywa dawa tena, wacha wakashuhudie Bwana wamekuona. Naomba leo Bwana wakatoka warudi manyumbani na wasilazwe mahospitalini Bwana. Kuanzia leo nimewafungua. Asante kwa maana utatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. Pigia Bwana makofi mazuri na Bwana wa uzima akubariki. Basi sijamalizana na wewe mtu ya kuokoka. Nataka ya kwamba ungetaka kuokoka bali popote ulipo. Tunaweza kosa kuonana macho kwa macho, lakini tuonane kiroho. Inua mkono yako moja moja, weka kwa kifua. Basi rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo shetani, nimekuacha na nimeenda kwa Yesu Kristo nikapate kazi. Inua mikono yako. Bwana, asante. Naomba watu wa mfalme kuwapokea katika ufalme wako Bwana. Naomba wapate kuanguka kwa mikono mizuri, wapate kuanguka kwa mikono ya watu wa kuwainua, wapate kuanguka kwa mikono ya watu wa kuwafundisha neno. Zaidi ya yote wawe wakubwa, zaidi ya yote wawe wahubiri, zaidi ya yote wawe matajiri, zaidi ya yote wawe watu wa kuleta watu katika ufalme wako. Kuanzia leo mikataba yote na misemo iliyosemwa nimeiondoa ya shetani. Kuanzia leo nimewatenganisha na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi umeokoka, tafuta kanisa inayoabudu kwa roho na kweli. Enda pale ufundishwe neno, ufundishwe kuomba, ufundishwe habari ya imani, kwa sababu ukiokoka hapo ndipo vita sasa inaanza. Already wamesha kupatia masaa, tumempatia masaa tuone akianguka. Wale mlikunywa na wao watenge, wale mnavuta na wao bangi wajitenge na wao, wale mnaiba na wao jitenge na wao, ili ya kwamba upatane na watu walio na ushawishi wa kiungu na utakuwa kiroho. Nilikuwa kama wewe, nilikuwa navuta sigara pakiti 2 per day, pombe nilibugia mvinyo mingi mingi mingi. Kumbuka ni madhabahu ya kwetu, lakini ipo muamini Yesu Kristo, hiyo vitu zote, sigara ikakuja ikaondoka. Basi unaweza kuwa maraya, uondoke kwa hao, uingie kwa Wakristo na utalewa kiroho na Mungu wa uzima atakubariki. Basi niseme nini? Kama uko na sadaka, shika sadaka yako na fungu la 10. Uko mbali, shika sadaka yako na fungu lako la 10. Shika sadaka yako hapo nyumbani, ushike sadaka yako. Sadaka ni yako. Wachana na huyo anasema ya kwamba hawezi toa kwa kanisa. Wewe usitoe, kuna kule unatoaga, tunajua kuna kule unatoaga. Kama utolei Mungu, kuna yule Mungu wako unatolea. Si tunatolea kazi ya Mungu ifanyike. Hii haikuliwi na Mungu, inakuliwa na mtumishi wa Bwana. Inafanya kazi na mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana ni nani? Ni kwa niaba ya Mungu. Kwa niaba ya Mungu. Shika sadaka yako. Baba, ni asante kwa watu wa mfalme. Nimewahudumia Bwana na wametoa sadaka hii. Kile itafanya Bwana uwabariki. Bariki kazi ya mikono yao, hata wale hawana mfalme wapate. Kuna siku sikuwa naye Bwana, lakini naomba ushindi uwe juu yao. Mikono yao ibarikiwe, kazi zao zibarikiwe, hata wale hawana kazi wapate kazi in Jesus name. Basi hapo kesho usisahau tunafungua television Inaitwa Best TV in Africa. Best TV in Africa. Best TV in Africa. Kwa nini nifungue television? Nilifikie watu wengi wale ambao hawajui kama kuna mtu ambaye anaweza, ana uwezo, amepewa uwezo wa kuponya kansa, watu wajue. Umeona? Na nikakwambia kwamba fuata, kama uko na doubt, fuata clip zangu hapo online, uangalie wale wamepona, na nitakuwa nikipost watu na wanaelezea, kwa maana watu wengi hawajui, wanasema ni watu wanaletwa. Mtu anaweza sema alikuwa na kansa, wewe unacheza. Kansa sio kitu ya kuchezewa. Kansa, blood cancer, pressure, sukari sio kitu ya kuchezewa. Basi nataka nifikie hao wanasemaga ya kwamba haiponywi, mtu hawezi pona, ni kucontrol. Mungu anaponya, sio kucontrol. Mungu anaponya kabisa na watu wanaponywa. Kwa hivyo ningetaka ya kwamba alika watu kwa mitandao, uende ukiwa subscribe. Nitakuja kujua tu kutamka, ni vile si kufika hapo. Na comment yako tunahitaji na kushare, na Mungu wa uzima atawabariki. Basi tupatane hapo kesho, ulete mgonjwa saa 8 afike hapa. Wewe Mulanga, mlete huyo wazimu, fuga yeye na kaba. Wewe leta hapa, atarudi na miguu yake, kwa sababu huyu ni Mungu tunatumikia. Basi tupatane hapo kesho, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nitakimbia pale, nitakuonyesha vile kunafanyika mjengo, ili ya kwamba ukichangia unaona kile kinaendelea, na Mungu wa uzima awabariki. Shalom, shalom, shalom. May God bless you. Sawa.